Na kwa sababu concern kubwa ni kwa mfano transfer ya ukishakuwa na account na unaweza kutransfer pesa kwa mfano kutoka kwenye benki nyingine ikaingia kwenye CRDB na ukaweza kuzituma kwa account nyingine ya Tanzania.
Yes. Inakupa urahisi mzuri zaidi kwa sababu unapotufungua account lazima tukuguide the way ambavyo utaweza kuitumia account yako na njia zipi ambazo itakuwa rahisi kwako wewe kwa ajili ya kuweza kuenjoy service zote zikoko nyumbani. Kwa hiyo utafanya transfer kokote duniani. Tuna njia ambayo tunaitumia tunaita internet banking au online banking ambayo mteja ataunganishwa nayo, then atakapokuwa amekaa nyumbani kwake sehemu yoyote, sehemu ya anakunywa soda, anakunywa kahawa, atafanya miamala yake bila shida yoyote na kumfikia mtu yoyote yule ambaye anataka ifike, either ni benki kwenda benki, kutuma kwa ndugu jamaa. Yes.
Oh, fine. Na hizi sorry Lulu, ni sasa hapo inapokuja kwenye exchange, pesa ni gani ambazo unaziweka kwenye hiyo account?
Kikawaida tunaangalia currency ambazo zinatumika duniani. Kwa mfano tunatumia currency mama ambayo ni TZS, alafu tuna zile strong currency ambayo ni USD, Euro pamoja na pound. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe yuko wapi na anahitaji kufungua akaunti kwa currency ipi.
Sasa kwa mfano mimi sijaenda, kwa hiyo kwa mfano labda mimi nimeenda tu hata Afrika ya Magharibi, sawa, nikahamia huko, nikaamua kwenda kujiunga Nollywood huko, ninaweza kuwa na hii account, sio lazima niwe nchi za Ulaya huko.
Yes. Tukimaanisha diaspora tunamaanisha ambaye anaishi nje ya mipaka ya Tanzania.
Sawa, na mimi sasa nikiwa kule natumia currency gani? Maana si unajua.
Itategemea na wewe unataka kufungua currency ipi, kwa sababu kila mtu anaweza kawa anaishi sehemu nyingine, lakini akaona kwamba financial kwake yeye anatumia nini, either anataka atume huku shilingi au anataka afungue akaunti ya dola.
Okay.
Kwa hiyo kule sasa yeye ndo atasema kwamba mimi na uwezo wa kutransfer hii kuja kwenye akaunti yangu ya dola au ya shilingi.
Okay, sasa na hapo mwanzo tulimuuliza Salim uko wanapoishi nje ya mipaka yetu, vitu kama misiba na vitu kama hivyo. Sasa sijajua CRDB na hii diaspora banking mliweza kuangaliaje haya majanga kama misiba and all that?
Kwa diaspora banking kitu ambacho ilikuja ika click kwamba ili tumsaidie huyu mwana diaspora, kuna ikitokea kwa mfano kama kuna msiba, kulishatokea hizo cases nyingi ambazo tunazifahamu, aidha tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba Mtanzania anapofariki kunatokea mpaka zile GoFundMe. Sasa kuchangishana kwa ajili ya kurudisha mwili nyumbani.
Kuchangisha sasa.
Mwingine unaweza ukakaa hata karibia mwaka mzima. Nakumbuka kuna gharama pia za kuutunza huo mwili. Kwa hiyo kwa kupata hii akaunti yako ya Tanzanite, kwanza tu unapofungua tayari umeshakuwa qualified kupata tunaita cover assurance. Hii cover assurance inakusaidia, hatuombei mabaya, lakini ndio maisha yetu yanavyokuwa. Inamcover huyu mwenye hii account, mtu na spouse wake, yani mtu na mke wake. Na inafika hata mtu ambapo ana wake wanne, inawakava wote. Ikiwa tu wako kihalali.
Salim, unasikia?
Itabidi niongee na Francis vizuri.
Ikiwa tu hawa wake wote wako kihalali, wana vyeti vya ndoa, itawakava. Na tunakava mpaka milioni 50.
Wow.
Nice.
Yes.
Nice.
Okay.
Tunakava mpaka milioni 50. Katika hiyo kuna body repatriation ambayo ni milioni 15. Benki itachangia mpaka milioni 15. Kwa in case kama itakuwa inazidi hapo, basi huenda ndo ndugu wanaweza kuongezea.
Kuongezea. Lakini tayari mnakuwa mshawapa nguvu.
Tumeshawapa nguvu mpaka milioni 15. Alafu kuna mkono wa pole wa milioni 5 anapewa mfiwa.
Mfiwa.
Ehe. Kwa hiyo mkono wa pole wa milioni 5, lakini haijaishia hapo. Kuna ticket ya huyu mtu anayesindikiza mwili nyumbani. Atakatiwa economy class na atasindikiza mwili nyumbani, atakapomaliza kuzika atarudishwa tena.
We.
Wow, ni return ticket.
Yes. Yes, ni return ticket.
Ukazamie sasa.
Nafikiri nadhani lakini ni kweli kwa sababu mlikuwa tunazungumzia zile changamoto ya katika tulimention kuhusu misiba, michango kweli ni kitu ambacho ni changamoto sana, changamoto kubwa sana.
Diaspora.
Nafikiri hii ni solution moja nzuri nzuri sana, kwa sababu hamna kitu kibaya kama kuwa na ndugu yako amefariki na unamsafirisha na hamna fedha za kumsafirisha, ni gharama kubwa sana.
Yes. Kwa hiyo ni fursa. Ni fursa kwa huyu mwana diaspora, lakini tukienda mbele zaidi akaunti yake ina faida tofauti na akaunti ya saving ya kawaida ya nyumbani, kwa sababu tunajua wenzetu makato kwao Ni kitu ambacho hawakipendi, yani wanapenda vitu vyao viende tu, akitaka hiki kifanyike mara moja. Kwa hiyo ile akaunti kwanza ina zero maintenance fee, yani anapofungua atakatwa tu transaction wise, kama ataenda kufanya malipo ya posti, labda ataenda kutoa hela, hizo tu, labda kuangalia salio, saa nyingine ndo anaweza akakuta anapata makato, lakini kuiendesha account Haina makato.
Haina makato. Na hiyo ni ipi inaitwaje? Hiyo ni Tanzanite.
Yes.
Ndio hiyo gold.
Yes, Visa Gold.
Ah, nice.
Visa Gold.
Kwenye Visa Gold hapo Kazania,
Inabidi tuzungumze hapa.
Wamemchanganya.
Yaani kavurugwa kabisa.
Wamemchanganya. Anaona nimerudi nyumbani sijapata hiyo jamani.
Ah. Lakini zinaweza kuipata hata sasa hivi.
Yes, unaweza kupata.
Kwa sababu na hata nani Lulu tunaweza kumpatia pia kwa sababu ya kutuma Morogoro au wapi ulikuwa unaona.
Yeah, unaweza kupata.
Mimi diaspora.
Ni diaspora.
Diaspora.
Yeah.
Okay, so Salim, kwa conversation hii na maelezo mazuri kutoka kwa Helen kuhusiana na the whole package ya Diaspora Banking Tanzanite account, wewe binafsi unaona kuna faida gani ambazo kwa wale diaspora ambao bado wako kule nje sasa hivi, hata akikupigia simu akwambia, "Bro Salim bwana, nataka nitumie hela sio nini," wewe unaweza ukamshauri nini?
Eye opener. Mimi nakwambia jibu ni moja sasa hivi ni kufungua tu account ya CRDB. Kwa sababu kama kuna vitu vyote hivyo ambavyo vimeainishwa, ina maana kutuma pesa sasa hivi, kwa sababu kwa mfano kuna zile app za kutumia pesa ambazo gharama zake unaona ziko pengine juu kuliko ukifanya online transfer ya CRDB. Na hizo advantages ambazo zinakuja na hiyo gold, watu katika mataifa mbalimbali unaweza tu kutumia kwa currency ambayo unaitaka. Kwa I think hii service imetick, wanasema ina tick boxes zote, it's very helpful, na nafikiri wanadiaspora wengi wataichangamkia kwa sababu kwa miaka mingi, na mimi nasikitika kidogo kwa sababu pengine mmesubiri mpaka nimerudi ndo mmeanzisha,
Sawa sawa.
lakini ya, kwa watu wanaokwenda, na Adam anafikiria kwenda, unafikiria kwenda.
Ah, kwa kweli, why not?
Sio hiyo tu, lakini kuna service nyingine ambazo zinamsaidia huyu mwana diaspora, kwa sababu tunamwangalia diaspora tu, sio kwamba tu abenki na sisi, lakini tunamsaidiaje kimawazo, awekeze wapi, na kuna hilo swala la kwamba anataka labda kujenga nyumba, hiyo ya kumpa mjomba, sijui kampa dada, mara bibi yako alimeza shoka tukatumia, sijui alifanyaje, umeona? Kwa hiyo tunajaribu kuitoa hiyo ili benki iwe kama mdhamini wake kwa ajili ya kufanikisha ndoto yake. Kama anataka kujenga nyumba, kama anataka kufanya innovation, yani sisi kama benki tunakuwepo pale
Wow.
Mnachukua dhamana.
katikati na tunampa mkopo wa mortgage.
Aha,
Yes.
Jamani,
hiyo katika vitu ambavyo
siwezi kufungua diaspora mkiwa hapa Dar es Salaam. Eh?
Diaspora.
diaspora like, Helen, nafikiri hiyo point ambayo umeigusa ni point muhimu sana inapokuja, kwa sababu unajua culture ya mataifa yaliyoendelea ni hiyo mortgage, na mortgage ni kitu ambacho bado kiko kidogo foreign kwa hapa kwetu.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna hiyo advantage kwamba badala ya mtu kuja na kuanza kuhangaika, labda kama ame-identify nyumba anataka kununua, anaweza kaja ana account hiyo, anaweza akapata mortgage kutoka kwenu, sio?
Yes. Yes. Yes.
Akachukua ile nyumba badala ya kumpa jamaa hapa aanze kujenga na kuzitumia baa.
Mbona mimi tena jamani?
Tumeona mfano wako. So nadhani katika mambo ya vitu tulikuwa tunazungumza hapa na kina Lulu kabla hujaja kwamba watu wengi ambao wako diaspora entry point yao ni nini?
Yes.
Unaona, kwa hiyo unaweza ukachukua miaka mingi kujenga nyumba, lakini kama unapata mortgage ukanunua nyumba, ni rahisi kuplan maisha yako ya kurudi huku kuliko kuchukua muda mrefu na kuchukua process ya zamani hiyo.
Yes.
Yeah.
Na unaujengea hewani kwa sababu tunasema unaijengea hewani, hujui kweli kuna
Inafika
Yeah.
msingi au kuna kiwanja, lakini unapokuwa ume-identify au unataka nini, unachokisema, sisi ndio
wapi?
Ndio kinachofanya.
tunakusaidia kuanzia hapo.
Okay.
Sawa.
Yes.
Sasa Helen, mimi swali langu la mwisho labda kwako. Nimeona katika research zangu ambazo nafanya, sababu Salim ametoa siri hapa kwamba anakaribia kuhamia nje. So katika research zangu ninazofanya hapa na pale, naona kwamba waga mnatangaza most of the time kwamba labda tutakuwa Dubai, tutakuwa sijui UK, waga mnaenda kufanya hizo education kwamba yes, mnaongea na wale diaspora wanaoishi kule. Ni kitu gani ambacho mtu wa diaspora anaishi kule ambaye akijua CRDB Bank wanakuja kunifungulia account anatakiwa kuwa nacho mkononi?
Okay. Kitu cha kwanza kabisa anachotakiwa kuwa nayo kwanza ni passport. Hiyo ndio tunakiona kama kichinjio chetu cha kwanza.
Okay.
Yaani Tanzanian passport ambayo ni valid, ile ya blue.
Yeah, blue.
Ya blue kwa sababu wengine bado wana hold zile za kijani. Kwa hiyo anakuwa na ile passport, lakini ili tujue yule mtu yuko pale kihalali, tutahitaji visa ambayo ni valid au permit ambayo ni valid au utility bill, kwa sababu mwingine analipa kwa jina lake, anaonyesha address yake.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Kuna nchi ambazo zina provide hivyo. Kwa hiyo tutahitaji vitu hivyo kwa ajili ya kuweza kumhudumia huyo mtu.
Sawa sawa. Okay.
Yes.
Na picha.
Na picha yake moja.
Unajua diaspora uzuri wake, yaani hata ukienda Panamanga ukavuka boda ukawa upande wa Kenya.
Diaspora.
Diaspora.
Kwa kweli.
Kwa hiyo
Sawa.
Yes. Kwa hiyo sasa hapo ndio tunawatofautisha kidogo kwa sababu ili tumuite diaspora sasa manake ni mtu ambaye anaishi kule, sio tu mtu ameenda kufanya biashara, kwa sababu kuna mwingine anaweza akavuka kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa na kurudi.
Afa akarudi.
Yule hatumuhesabu kama diaspora.
si diaspora, ni mkazi, anatakiwa awe mkazi, anatakiwa na residence permit.
Yule yes, anatakiwa awe mkazi wa ile eneo. Yes.
Sawa sawa.
Nishafeli.
Wewe mbona ushafeli tangu siku nyingi? Nishakwambia lakini ukawa mbishi bado.
Nishafeli, hesabu zishakataa.
Kwa kweli hata naona. Okay, sasa kwa kweli tumekuwa na mazungumzo mazuri, si ndio?
Sana, sana.
Mmeibua ndoto zetu wengine za kwenda nje, tunashukuru kwa sababu tumeona kwamba mambo haya yanawezekana.
Yanawezekana.
Salim, labda jambo la mwisho ambalo ungependa kutuambia kabla hatujaenda kufunga kipindi chetu.
Mi nimefurahi sana kwamba kuna huduma kama hii, hasa linapokuja swala la mortgage hili, kwa sababu watu wanaoishi kule mataifa ya nje wengi wana mortgage kwenye nyumba wanazoishi. Kwa hiyo kwa mfano sasa ndio mtu ameamua kwamba anataka kurudi nyumbani, anaweza ile mortgage yake akaihamisha, unajua kama akauza ile nyumba alafu ile mortgage yake ikaja kuhamia kwenye CRDB, unajua yale malipo akawa anaendelea kulipa huku katika nyumba yake ambayo iko nyumbani. Kwa hiyo I think ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu sana na uhakika hizi habari zitawasisimua sana watu kutoka mataifa mbalimbali ya nje. Na kama nilivyosema kwamba serikali nayo imebadilisha sasa hivi sheria, wanaleta special status. Kwa hiyo ina maana sasa hivi diaspora wengi sana watataka kuja na kujua mahali gani wanaweka fedha zao na benki gani ambayo inaweza kuwapa access ya hivi vitu ambavyo wamevitaja. Na nafikiri entry point kubwa sana ni CRDB.
Helen, jambo la kumalizia?
Mi jambo la kumalizia kwa kuambia either wewe, Lulu, Salim na wengine wote wanatusikiliza, tunajua kwamba tuna ndugu jamaa wanaoishi nje. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni kuwahamasisha hawa ndugu zetu kwamba lazima turudishe nyumbani, sababu kule tuko ugenini, tunarudisha nyumbani, na benki pekee ni CRDB.
Okay.
Tuko pale kwa ajili ya kuwahudumia na kuwasikiliza. Na sisi kama Diaspora Banking tunasema ni banki bila mipaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunakufikia kokote huko ulipo, tutakufikia, tutakuhudumia na tutakurudisha nyumbani pia.
Oho.
Mimi nikitoka hapa naenda kujaza fomu ya, sio eh?
Fomu yako ya gold. Yeah.
Sawa sawa. Perfect.
Sawa sawa. Naomba niwaombee na wana diaspora wenzangu.
Okay.
Wengine. Sawa, hamna shida.
Sawa. Okay. Sawa sawa, basi mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Nikushukuru sana Salim kwa muda wako. Shukrani sana kwa experience yako nzuri. Helen, asante kwa utaalamu wako. Lulu, asante kwa ndoto yako ambayo haitatimia.
Asanteni.
Naam.
Shindwa.
Basi kama ilivyo ada, hatuwezi kuondoka hapa bila kujua solution ilikuwaje kwa Kidawa.
Aha.
Mpaka muda na wakati mwingine tena, jina langu ni Adam, mwenzangu ni
Naitwa Elizabeth Michael ama Lulu. Until next time, bye bye.
Engineer.
Ndugu yangu, mambo safi.
Mambo vipi? Babu, mbona naona kama kweupe hapa vipi?
Kama nilivyokuambia awali mzee, sisi kazi hatuendelei mpaka tupokee malipo. Kwa hiyo mimi sijaruhusu kabisa watu waendelee na kazi.
Engineer. Nilikwambia hii ngoma ipandishe mpaka ifike kwenye madirisha, mimi nipige picha nimtumie sister atume hela. Mbona shida iko wapi? Mbona simple? Yaani mshikaji wangu unakuwa wa kizamani sana wewe. Vipi?
Bana, una bahati sana, dada yako ashafanya muamala hapa.
Nini? Eh? Eh? Katuma hela? Katuma shilingi ngapi? Ametumaje?
Haitakiwi kujua.
Haiwezekani. Hebu ngoja nimpigie sister.
Wewe mpigie ongerae.
Haiwezekani.
Bana, tuendelee na kazi wazee. Muamala ushaingia.
Tuma hela, tuma hela bila kupitia mimi. Sister, mambo vipi?
Safi, na nimeshamlipa contractor.
Eh?
Nilichoka na stori zako za town.
Sister umetisha. Umetumaje tumaje?
Ni kupitia internet bank kutoka CRDB.
Yaani sasa hivi sina wasiwasi kabisa, maana ninaweza kusimamia project yangu yoyote nikiwa huku huku nje ya nchi.
Eh, haya. Sasa sikia sister yangu, toe hata bia mbili basi hapo.
CRDB Bank, tunakusikiliza.